Wathesalonike wa kwanza 5:5. Nitasoma. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira, bali hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikufa kwa ajili yetu ili tuishi pamoja naye, kwamba twakesha au twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Bwana atubariki neno lake.
Amina.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Baba kwa ajili ya jioni ya leo Mfalme. Tulianza ibada na wewe Baba Mungu wa majeshi. Tazama imefikia wakati wa kupokea chakula mchana Mfalme. Ninaomba Yesu ukashuka ukapate kuongoza. Uwepo wa Roho Mtakatifu ukatawale Baba. Ukaandae kimwili Mfalme Mungu wa majeshi. Tunakupa Roho Mtakatifu akaongezeke Baba. Napoenda kuhubiri Baba Mungu wangu, ikawa ni wewe Baba umeniongoza Mfalme, na jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kichwa changu kitakuwa how to be a strong Christian, jinsi ya kuwa Mkristo mthabiti ama mkakamavu ama mwenye nguvu, how to be a strong Christian. Sisi tumesoma neno inasema sisi si wana wa giza, sisi si wana wa giza, na sisi si wana wa kulala, sisi ni wana wa mchana.
Giza.
Bwana asifiwe. Wana wa mchana ni aje? Ni ule ulikiri ya kwamba uliokoka. Bwana asifiwe. Ya kwamba uliacha mambo ya dunia ukakuja kwa mambo ya Mungu, ukakuja kwa ile njia nyembamba ya kwenda mbinguni.
Amen. Mbinguni.
Bwana asifiwe. Na itakuwaje ukuwe Mkristo mkamilifu ama ukuwe Mkristo thabiti mwenye nguvu mkakamavu?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kitu ya kwanza, put God first. Weka Mungu mbele.
Mbele.
Alituambia aje? Maandiko inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
Wivu.
Yeye mwenyewe anataka umwabudu yeye peke yake.
Yake.
Ukisoma hiyo maandiko utapata Exodus 20 verse 3 wenye unaandika put God first, ama weka Mungu kuwa mbele. Exodus 23. Na huko mtatusomea neno huko, nikikutaja unasoma, be ready. Hakuna kulala. Hii ni mwaka ingine lazima tukae cha na tukiwa attentive.
Chacha.
Pay your attention. Exodus 2:3 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho maji chini ya maji chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wewe mwenyewe ulikiri ya kuwa umeokoka, umefuata huyu Yesu Kristo, umefuata huyu Mungu, anasema ya kwamba niweke mimi nikuwe wa mbele, mimi ni Mungu mwenye wivu, na
Mbele. Wivu.
Inasema ya kwamba ombeni bila kukoma.
Koma.
Hivyo ndivyo ukuwe Mkristo kamili, lazima uombe bila kukoma. Maana maandiko inatuambia tena Wapetro wa kwanza 5, Shetani yeye ni simba. Anazunguka akiguruka akitafuta mawindo. Kwa hivyo mambo ya dunia yako, na ndio uyashinde yale ya dunia, ndio yashinde yale mambo ya usiku ya giza. Lazima ukuwe mwomba.
Mwombaji.
Bwana asifiwe. Ndio ushinde yale majaribu, lazima ukuwe mwomba.
Amen. Mwombaji.
Ndio ukutane na uwepo wa Mungu, lazima ukuwe mwomba.
Mwombaji.
Huwezi tembea njia nyembamba na wewe si mwombaji. Kwa hiyo maandiko inasema tuombe bila kukoma.
Kukoma.
Pray without ceasing.
Sisi.
Uombe bila kukoma.
Kukoma.
Haya, so haya tena hapo kwa kuomba, Hebrews ama Waebrania 4:16 inasema aje? Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi karibia hiyo kiti cha neema bila maombi. Lazima ukuwe mtu wa kuomba, lazima ukuwe na ule ujasiri. Na ujasiri huwezi pokea kama uombi. Bwana asifiwe. Huwezi pokea ile neema kama uombi. Mahitaji yako huwezi pokelewa kama uombi. Kwa hivyo huu mwaka Danieli alikuwa anaomba mara ngapi? Danieli alikuwa anaomba mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Lakini mimi nakuhimiza, unajua ukiangalia vita ni mingi, mambo ni mingi. Kama Mkristo, omba bila kukoma. Ingewezekana kila time, just pray. Tafuta tu nafasi, ingekuwa kila time, tafuta tu wakati tu, hata kama uko kazi, hata ni kama unaenda kwa choo, lakini wewe unaenda kuomba. Maana mapito ni mengi na mambo ni mengi.
Amen.
Tunaona, tunasikia, ingine inakupita tu unawacha, lakini leo utaishinda kwa maombi.
Maombi.
Ndio tupokee ile neema, na ndio mahitaji yetu yapokelee, na ndio mwaka uone Mungu. Lazima uombe. Kitu ya tatu, be led by Holy Spirit. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Yohana 3:16. Basi tusomee Yohana 3:16. Sorry, Yohana 3:6. John 3:6. Mwingine asome John 16:13. Mtumishi Melissa, John 16:13.
Inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana 16:13 inasema Yesu alikuwa anaambia mitume, huyo Roho atakayekuja ndiye Roho wa ukweli, ndiye atakayekupasha ile ya ukweli, yeye ndiye atakupasha yale yalipita, yale yajayo, yale yako saa. Yeye ndiye atakuelekeza kwa njia ile unafaa utembee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndipo kuwa Mkristo thabiti ama a strong Christian, lazima Roho wa Mungu akae ndani yako ndio ukapate kuelewa yaliyopita, yaliyo ya sasa na yajayo, na kuelekeza njia ya kuwa Mkristo jinsi unafaa kuwa.
Kuwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia mitume, huyo Roho ndiye atawafanya nini? Atawapasha kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri sisi wote uombe, Roho wa Bwana akae ndani ya na Korintho anasema miili yetu tuitunze, maana ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hivyo Roho wa Bwana akiwa ndani yako ndipo atakuongoza na utaongoza pia kuwa mwombaji.
Mtakatifu.
Kuwa mwombaji ndipo Roho atakaa ndani ya ukiwa ukiwa wewe si mwana wa usiku, wewe si mwana wa giza, ndipo utafanya nini? Utatunza huyu Roho akae ndani ya, maana Roho ni kama upepo. Sasa umeruhusu giza imeingia, yeye anaripuka anaenda. Bwana.
Ukisoma hiyo mtajisomea Wagalatia 5:22, 23, 24, 25. Anasema tembea ukiwa ndani ya Roho, na ndani yake ndio anasoma zile matunda za Roho Mtakatifu. Lazima hizo matunda za Roho Mtakatifu zikae ndani yako. Bwana asifiwe. Ndipo zile mbaya mbaya za giza ziondoke.
Amen. Ziondoke.
Haya. Number 4. Foundation, msingi. Be founded in Christ. Ama msingi wako weka ndani ya Kristo. Melissa, nisaidie unisomee Wakorintho wa kwanza 3:16. Lucy, unisomee Luke 1:37.
Wakorintho wa kwanza
3:16.
3:16 imesema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Luke 1:37 inasema ya kwamba in God everything is possible. Yaani yote inawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo ukiweka msingi wako ndani ya Kristo, kwa kila jambo ataliweka. Weke familia yako ndani ya Kristo.
Kristo.
Maana siku zote kanisa huanzia wapi? Pale nyumbani.
Nyumbani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Changamko la watoto, furaha na amani inayotoka kwa hiyo nyumba. Ndipo tunajenga msingi wa Kristo ndani ya nyumba zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pata kama ni baba, kama ni mama, wao ndio wa kwanza kuonyesha kufika kwa kanisa, wakae kama Wakristo, wakae katika njia za Kristo. Kama ni watoto, wa vijana wanarika, kama baba na mama umeshaonyesha njia ya Kristo, hivyo ndio utaweka msingi wako ndani ya Kristo, upate kwako nyimbo ni za Kristo, si zile tunaambiwa ndombolo ya Sulu, si hizo nyimbo za dunia, si nyimbo za benga, si hizo nyimbo za dunia. Msingi
na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari tupatao kwa injili ya imani, injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Bwana asifiwe. Ukisoma kuanzia Waefeso wa 6:12 kuteremka, inasema tuvae ngao ya imani. Bwana asifiwe. Kumaanisha ya kwamba ngao, nani ajui ngao? Basi unajua ni shield. Yule ukienda kwa vita, unaweka mbele, ndio ule adui akirusha mshale isifanye nini? Ile mshale isikupate. Bwana asifiwe. Lazima uwe na imani. Bwana asifiwe. Imani yako umeweka kwa giza ama ni kwa nuru? Bwana asifiwe. Kama umeweka kwa nuru, basi nuru ni Kristo. Bwana asifiwe. Na unapoweka ndani ya imani yako ndani ya Kristo, hiyo imani inakupigania. Ile mishale ya maadui ikikuja ifanye nini? Haikushiki. Bwana asifiwe. Chochote, jaribu yoyote ikikuja ifanye nini? Haikutingiziki. Ikikuja, Bwana amefungua malango, unafanya nini? Unatokea na utashinda kupitia nini? Imani yako. Bwana asifiwe. Hata hapa maombi, umekuja leo ibada ya leo, tumeomba, tumeimba, tumetabiriwa, tumefanyiwa. Ni kama una imani, ndio ile mishale ya shetani itaenda ikwambie, ulikuwa mnajifanya unaomba na wewe una imani. Ndio hiyo mishale itakushika. Lakini kama ulikuwa na imani, penye hiyo wakati ambiwa iende, ilienda. Wewe ulisindikisha kwa imani yako, ukisindikisha mshale wako ikienda. Lakini kama ulikuwa itaenda aje? Imani yako iko chini. Hapo hapo ndipo itafanya nini? Ile mishale inakukujia tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine mnasema ati roho za revenge. Hakuna. Sasa ile umesimama na imani kamili, umeweka msingi wako kamili ndani ya Kristo, na kwa ile imani hakuna chochote kitavishinda, haiwezi kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini shetani anakuja kupinga imani ya alipinga imani ya Ayubu na hakuweza kuishinda. Na hata sisi mwaka huu tunahitajika tuwe na imani zaidi ya Ayubu. Bwana asifiwe. Tuwe na imani zaidi hata kuliko Ibrahimu.
Amen.
Kila kitu weka Mungu, imani yako weka kwa Kristo, na imani yako weka kwa Roho Mtakatifu, na hakuna mahali utashindwa. Bwana asifiwe. Na ndipo mwaka wako utakuwa very successful, utakuwa na imani na utakuwa na yaani upendo na amani nyingine hujaipata. Bwana asifiwe. Kwa hivyo be in faith, yaani kuwa net in faith, kuwa na imani kamili kwa Mungu.
Amen.
Hata ukiangalia ndani yenu hiyo imani ilifanya Mungu afanye nini? Afunge ile midomo ya si. Kwa hivyo pia imani yako itafanya maadui wako wafanye nini?
C.
Wafunge hizo midomo, wapate hawezi fanya nini? Hawezi inuka tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, kitu kingine, offering. Be a good offer ama good tither ama be good in giving sacrifice. Wenye unaandika sema be good in giving sacrifice. Kuwa mzuri katika utoaji wa matoleo ama kuwa mzuri katika matoleo. Bwana asifiwe. Hiyo inaonekana Warumi 12, Malaki 3:10. Tusomewe Warumi 12. Krista, tusomee Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi kwa mbele ya Acts kutoka Matthew, Marko, John. Mwingine anisomee Malaki 3:10.
3:10. Bring the full amount of your tithe to the temple, so that there will be plenty of food there. Put me to the test, and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things. God bless the word.
Bwana asifiwe. Ati inasema aje?
Amen.
Toa matoleo kamili katika hekalu la Bwana.
Bwana.
Ati pima Mungu kupitia matoleo yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati pima Mungu kupitia nini? Matoleo yako.
Matoleo yako
Uone kama atafungulisha madirisha ya mbinguni.
ya mbingu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unajijua. Ni jinsi wewe unaimbia Mungu, jinsi wewe unatoa matoleo yako, unatoa ikiwa kamilifu, ama unapewa 100 unachuna 10, ama unapata tithe ya tuseme 20,000 unatoa 1,000 unachuna 1,000. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo umeimbia Mungu, naye amesema toa ikiwa kamilifu.
Amen.
Uone unipime. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine Mungu amekupea kipimo, upime. Hebu jaribu huu mwaka upime Mungu kupitia matoleo, uone kama atafungua madirisha ya mbinguni.
Matoleo.
Warumi 12, Romans 12:1.
Romans 12:1. So then, my brothers and sisters, because of God's great, great mercy to us, I appeal to you, offer yourselves as a living sacrifice to God, dedicate to his service and pleasing to him. This is the true worship that you should offer.
Bwana asifiwe.
Amen.
Warumi 12 ya kwanza inasema, basi nyinyi wa Kristo jitoeni miili yenu ikuwe dhabihu kamili mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Wewe unajitoa aje mbele za Mungu? Unajitoa aje mbele za Mungu? Lazima ujitoe wewe mwenyewe, ndio hata ile maombi yako ipokelewe, hata ndio ule roho akae ndani yako, ndio hata upate ule msingi wa Yesu Kristo. Lazima dhabihu ya kwanza ikuwe ni wewe mwenyewe, ikuwe ni wewe mwenyewe ulikata shauri na ukaamua, mimi nimeamua kujitoa dhabihu nitumike kwa Kristo.
Mwenyewe.
Bwana asifiwe. Sasa lazima ukuwe dhabihu kamilifu mbele ya Mungu, ndipo ufanye nini?
Amen.
Ukinyenyekea mbele zake anakusikia, ndipo akikutuma kupitia vipawa zenye ulipewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kamilifu mbele ya Mungu, kitu ya kwanza lazima ukuwe mtakatifu, ukae ukijitakasa, lazima ukuwe mwombaji, lazima ile roho akae ndani yako ndio afungue ile kipawa yenye Mungu alikuumbia, gift ama talanta yenye Mungu alikuumbia ufanye nini? Ifanye kazi. Bwana asifiwe. Ni wangapi mnafanyisha kazi vipawa zenu ama mnazikalia?
Amen.
Unajua sasa ile umekalia inatumika na giza. Sasa ile umekalia kipawa yako, giza itatawala. Lakini sasa ile umeambia Mungu, nimejitoa sasa nitumie. Ndipo ile chombo Mungu aliweka ndani yako kitafanya kazi. Maana Timotheo anasema aje, katika nyumba ya Bwana kuna vyombo tofauti tofauti, si ndio?
Tofauti.
Katika hapa tuko kila mtu ako na, wewe ni chombo, wewe ni chombo kitofauti na mwingine, na wewe kila mtu ako na neema tofauti na mwingine.
Mwingine. Mwingine.
Unaweza kuwa wewe ni mnabii wa kukemea, unaweza kuwa ni mnabii unaletewa nyimbo, unaweza kuwa wewe ni mnabii pia wewe ni mchungaji. Yaani kila mtu ako na neema yake. Hivyo ndio utajitoa dhabihu kamilifu ukifanya ile kazi ya Mungu aliyokuitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kupitia vipawa zako, ikuwe wewe pia uko na ile roho ya kusaidia watumishi wa Mungu, kusaidia mayatima, yaani kufanya kazi kwa nyumba ya Mungu. Kazi ni mingi katika hekalu la Bwana.
Bwana.
Tunasema kazi ni mingi na watendakazi ni wachache.
Watatu.
Huu mwaka kuwa mtendakazi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa jitolea kamilifu mbele ya Mungu. Uone kama venye unatakanga hata kufanyia. Bwana asifiwe.
Amen.
Uone kama utauliza Mungu maswali. I have done this to you, Lord. Why this? Uone kama ukimuuliza hiyo swali hata kujibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fanyisha kipawa zako kazi.
Amen. Kazi.
Haya. Ingine ni kuwa mtu wa kusaidia, generous giving to others. Yakobo ama James 1:27.
What God the Father considered to be pure and genuine religion is this: take care of orphans and widows in their suffering, and to keep oneself from being corrupted by the world away according to their outward appearance.
Naomba nisomewe na Kiswahili. Kiswahili inaeleza vizuri.
Inasema hivi: dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
Bwana asifiwe. Ati nasema aje, dini iliyo safi, dini isiyo na taka, ni kwenda kwa tazama ama kuwatembelea mayatima na wajane, huku ukijilinda na dunia pasipo na mawaa. Bwana asifiwe. Si ndio hiyo imesema kusaidia wengine. Wewe hata pia Yakobo amesema, pia Petro anasema tena kwenda kuwatembelea wagonjwa na wasiojiweza. Bwana asifiwe. Inasema hiyo ndio dini iliyo safi, a very pure worship, a very pure worship. Yaani dini yenye haina takataka, dini yenye yani baraka yenye yani yenye huwezi zuilika. Bwana asifiwe. Wakati unaamka unaona yule ni yatima, unaona yule ni mjane, unaona yule ni maskini, unaona yule hana chochote, na unaamka unaenda unamtembelea. Unajua kumtembelea wewe bure, lakini pia kwenda bure kwenda kumuhimiza katika neno la Mungu, umemjenga, umejenga Kristo, umejenga mwili wa Kristo. Unaamka unaenda unatembelea yule asiyejiweza, unatembelea yule mama mjane, unatembelea yule mtoto yatima, unatembelea yule maskini kwa kumuhimiza na kwa kutoa. Hiyo ni dini safi, dini yenye haina takataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ni dini haina nini? Haina takataka, a very pure worship.
Takataka.
Doing good to others, visiting the orphans, visiting the widows na wenye hawajiwezi na wagonjwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu mwaka hata kama kanisa tutajipanga, yaani yatima yoyote ako mahali ama mgonjwa yoyote, mjipange mwende mumtembelee, mwachilie maombi na mpee matoleo. Hiyo ni baraka haiwezi zuilika. Hiyo ni dini safi, haiwezi fanya nini? Haiwezi zuilika. Pia hata wewe kama Mkristo, huu mwaka jaribu uende, make a visit to the orphan, make a visit to the widows, make a visit to the poor and to the sick. Uone kama Mungu atakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanajua siri, wakati unatoa na moyo safi, you receive. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm one of them, mimi najua siri. The more you give, the more you receive.
You receive.
Hata kama ni kidogo aje, peana hiyo. Bora umetoa kutoka kwa moyo wako, give. Uone kama utapokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huu mwaka unapoingia, tunapoanza, jaribu fanya nini? Make a visit, tembelea, enda uwaone. Biblia ndio imesema hiyo ni dini safi. Hiyo ni baraka haiwezi zuilika, ambayo iko na kibali ya Mungu. Bwana asifiwe. Ile baraka ingine tumeona ni ile ya kutoa matoleo. Yaani Mungu anakuambia nipime kwa kunitolea. Bwana kama sitafanya nini?
Takunyima.
Sitakubariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ijapokuwa kama Mkristo majaribu kuja, lakini majaribu utashinda kwa Bwana asifiwe.
Amen. Kwa maombi.
Kwa hivyo nitafika hapo.
Amen.
Hizi tumesema weka Mungu mbele, kuwa mwombaji, kuwa msomaji wa neno, kuwa ndani ya Roho, weka msingi kwa Kristo, kuwa na imani, kuwa good leader ama good giver, generosity, matoleo kwa madhabahu na kwa wengine. Katika hayo najua kuna ule imekuhimiza, imekujenga. Hata mimi imenijenga. Unajua wakati unaposimama hapo unahubiri, Timotheo wa kwanza 4 anasema unapohubiria wengine pia wewe mwenyewe unajihubiria.
Unajijenga.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo kupitia hapo Mungu awabariki.
Amen.
Hii mwaka Mungu atubariki. Uwe mwaka wa baraka, tupokee kibali cha Mungu na utake sana kukaa ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Na utake sana kukaa ndani ya Mtakatifu.
Amen.
Hivyo ndivyo utapokea ile tunda lako la kila mwezi yenye imeandikwa katika
Neno la siku, siku ya leo, tatu ya kutoa sadaka.